السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، راهبين، طائعين، إليك مخبتين، أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. إخوة الإيمان، وفضل الله سبحانه وتعالى na tawfiki yake ametukusanya kwa muda huu mara baada ya salati al-asri ndani ya msikiti huu Masjid Sultan katika mji huu wa Morogoro, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1446 min alhijrati an-nabawiyya, ambayo bila shaka ni sawa na tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Allah ametukusanya mahali hapa kutoka sehemu mbalimbali. Nia na madhumuni ni kukumbushana maneno ya dini yetu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari hii inaelekea ukingoni kwa sababu tuko kwenye kituo cha mwisho kwenye mtiririko wa safari zetu. Ziara hii ilianzia katika mji wa Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro, kisha ikafuatia Arusha kwa kupitia Bomang'ombe na kuwasalimu ndugu zetu, kisha ikafuatia Singida kwa kupitia Babati, pia tukawasalimu ndugu zetu pale, tukuzungumza nao kidogo. Tukafika Dodoma, na hii ilikuwa ni siku ya jana. Tukafanya muhadhara pale msikiti wa Manyema, barabara ya 7, kwa muda kama huu wa baada ya swala la asiri mpaka kubaila al-maghrib, kisha tukaendelea tena baada al-maghrib mpaka wakati wa isha.
Na hiyo pia ndio itakuwa ratiba ya leo katika msikiti huu. Tutakwenda mpaka qubaila al-maghrib, itakuwa ni sehemu ya kwanza ya muhadhara, kisha tutaendelea baada ya al-maghrib mpaka kufikia isha. Malengo ya ziara hii na asili yake, kwanza malengo yake ni kuwatembelea ndugu zetu wa kipenzi kwenye maeneo yao, jambo ambalo lilipita muda mrefu halikufanyika, na miaka mingi hatujafika maeneo haya kwa ajili ya ziara za kidawa. Pamoja na kwamba hapo zamani ilikuwa tukifululiza kutembea katika miji na kufanya dawa, hasa palipokuwa pana uhitajio kwa upungufu au kukosekana maduati katika maeneo mengi. Watu wanaolingania dawa salafia walikuwa wachache, au maeneo mengine hawakuwepo kabisa, na kadhalika hali za kiuadui walizokuwa wakipambana nazo wakihitaji kutiwa nguvu, tukalazimika kuwatembelea ndugu zetu wengi kwa ajili ya kuwatilia nguvu au kuifikisha dawa mahali ambapo hapana walinganizi. Lakini hivi sasa walillahi alhamdu, mashekhe wamekuwa wengi, walinganizi wamekuwa wengi, majukumu ya kusomesha yakaongezeka, mpaka tokea mengi yaliyotokea, tukazisitisha ziara kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sasa hivi tumeona kuna haja na dharura ya kuwatembelea ndugu zetu. Masjid Sultani nimekuja iona tofauti sasa hivi, kwa sababu tangu kujengwa hivi sijafika hapa. Allah wabariki kwa juhudi hii. Lakini pia msikiti huu ni katika misikiti ya mwanzo niliwahi kufika hapa Morogoro kwa miaka mingi. Vijana wengi walikuwa bado hawajazaliwa au wengine walikuwa ni watoto wadogo. Sheikh Miraji atakumbuka kwamba mwaka 2000 niliwahi kuja hapa, miaka 25 iliyopita au 2001 mwanzoni. Kwa hiyo kama wewe ni kijana wa miaka 25 ulikuwa hujazaliwa. Nilikuja na mgeni mmoja hapa wa Kiarabu kutoka Saudia akiitwa Safarul Ghamidi. Msikiti huu ulikuwa kuna wazee hapa. Sijui kama wale wazee wapo bado au wengi washafariki. Kitu tulikuja hapa kwa nia kufanya muhadhara, kafanya baada al-maghrib nadhani ilikuwa au asri. Alhasil ni muda mrefu, siku nyingi. Na mara nyingine tulikuja tukafanya muhadhara katika msikiti wa kikundi hapo siku za nyuma sana, si miaka mingapi, 10, si 10 na ngapi, 12 takriban. Baada ya hapo hazikukaririka ziara nyingi. Na Masjid Salah pia tulikwenda, lakini hiyo miaka mingi iliyopita ya 2000 pia tulifanya ziara katika mji mmoja, kijiji huko chaitwa Kinole, mbali kidogo na hapa Morogoro mjini. Alhasil, lengo la ziara hii ni kukutana na ndugu zetu ambao kila mara na wao walikuwa wakitutembelea. Mawasiliano yetu na wao ni kuwa kuna ndugu zetu, wanafunzi wetu wanakuja katika mji huu na bilkhusus msikiti huu kwa ajili ya kusomesha, wakitokea Ma'ahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya huko Pongwe, moja kwa moja wakija hapa. Lakini pia kuitikia wito wa ndugu zetu, maana baada ya kupita muda mrefu ndugu zetu wa Morogoro hasa Masjid Sultan walikuja na ujumbe wao na barua maalum wakiniomba nije kuwatembelea. Kwa hiyo nikawapa bishara ya kwamba insha Allah tutakuja, tunasubiri kupata fursa. Lakini pia ziara hii imeshajishwa na baadhi ya ndugu zetu Baada ya mazungumzo fulani kupita, pakashauriwa tufanye ziara. Tukawa tunashauriana ziara twende kanda ya ziwa au nyanda za juu kusini, lakini ikapata nguvu ziara yetu tuifanye kanda ya kaskazini na kati kidogo. Kwa Morogoro ikaingia katika orodha ya miji itakayotembelewa. Kwa jambo hili likafanywa tansiki na kupangiliwa baina ya ndugu kutoka Pongwe, Ma'ahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndugu zetu kutoka Moshi, Masjid Jundub bin Junada, Markaz pale. Watu wakakaa shura, wakakaa vikao, wakapanga budget. Walillahi alhamdu, jambo likatimia, ziara ikapangwa. Tukaungana na ndugu zetu mbalimbali, ndugu kutoka Pongwe, kutoka Moshi mjini, kutoka Bomang'ombe, kutoka Arusha, kutoka Namanga, lakini pia na ndugu zetu kutoka Mombasa na sehemu nyingine. Tukaungana katika msafara huu kwa ajili ya kutiana nguvu. Na pia wamekuja ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, tukaungana nao huko. Walillahi alhamdu wal minna, ikawa ziara hii. Maudhui yangu kwa leo nitaigawa kwenye sehemu mbili, kwa sababu tuko kwenye nyakati mbili, wakati wa sasa na wakati unaofuata baada ya salati al-maghrib. Sehemu ya kwanza nitapenda kuwaambia ndugu zangu Waislamu, hata ndugu zangu masalafi bil khusus, kuhusiana na neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia sisi Waislamu kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumfanya kuwa ndiye mtume wetu, na yeye ndiye mbora, mtume aliye bora aliyefadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akafanywa bora juu ya viumbe. Na hilo ni kwa sababu pia ya risala kubwa au nzito aliyobebeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia umati wake ukafanywa kuwa ni umma bora. Na ubora wa umma huu bila shaka unaanzia moja kwa moja kwa wale wa mwanzo waliosuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini, wakajifunza kutoka kwake, wakayapokea mafunzo yake, wakayaeneza, wakamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamnusuru, wakaipigania dini kwa mali zao na nafsi zao, wakaishi hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale Mtume alipotawafu na kurudi kwa Mola wake. Jambo la dini likaachwa katika mikono salama ya as-sahaba al-kiram radhiyallahu anhum, wakiwemo al-khulafa ar-rashidun. Wakabeba risala, wakaendeleza aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapanua wigo wa Uislamu. Uislamu ukaenea kwenye miji na nuru ikaenea ikaingia kila mahali katika miji na katika nyumba na mitaa na nyoyo za watu, biizzi azizin au dhulli dhalilin. Dini iliendelea hivyo, na kwa yale walioyasimamia sisi tukapata mahali pa kuiga. Ikatuhimiza sisi Qur'ani na kadhalika Mtume swalla salam akatuhimiza sisi tushikamane na mafunzo ya waliotutangulia. Kile kitabu cha Allah Qur'an na zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuzifahamu sisi na tuzipokee na tuzifanyie kazi kwa vile walivyozifahamu masahaba. Qur'ani ndiyo inatuamrisha hilo na ikatutahadharisha kuepuka njia hiyo.
na kwenda kinyume na njia hiyo. Wanususu fi hadha albabi kathiratun, nusus zilizokuja katika mlango huu kulizungumzia jambo hili ni nyingi sana, si kidogo. Sasa kwa kutokana na muda wetu na mazungumzo tunayotaka kuyazungumza ni marefu, ni mengi, tutatosheka na baadhi ya ayat zilizokuja ndani ya Qur'ani kutuhimiza sisi kushikamana na mwenendo huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu kwenye aya ya 100 ya surati Tauba anatuambia, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. آية 100 ya sura At-Tauba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa bishara njema kwa watu watakaowafuata masahaba muhajirina na ansari wakawafuatia kwa wema, kwamba atawaridhia, atawapa radhi zake na wao wataridhia, na yeye amewaandalia pepo, watapata starehe katika pepo na naim, neema nyingi watazipata, na wataishi katika pepo milele, na huko ndiko kufuzu kukubwa kabisa. Ahadi hii hataipata ila yule aliyefuata mafundisho ya aya hii, akafuata mwenendo wa almuhajirin wal ansar, wakiwemo alkhulafa ar-rashidun, kama alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo Waislamu wengi wanaijua, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. في رواية النسائي وكل ضلالة في النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa hakika mambo yalivyo, yeyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona tofauti nyingi. Watu watatofautiana, watapishana, fikra zao zitakuwa tofauti, misimamo yao itakuwa tofauti, tofauti zitajitokeza kwa wingi, na kila mmoja atadai kwamba yeye yuko katika haki. Lakini nyinyi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Mahali shahidi ni hapo, mahali pa ushahidi ni hapo. Shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatufafanulia kwamba huko mbeleni kutajitokeza tofauti, na sote tunajua kwamba tunaishi katika migogoro na tofauti, mambo ya kutugawa, mambo ya kututofautisha. Ameyatabiri hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipolitabiri hilo na kulielezea, hakuishia tu kutabiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha njia ya kupita na mambo ya kufanya. Njia ya kupita ni nyinyi kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba zake al-khulafa'u ar-rashidun, wale makhalifa waongofu ambao ukhalifa wao na utawala wao ulikuwa juu ya misingi na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa utakaokuwa juu ya misingi ya utume baada yangu mimi, baada ya kuondoka mimi ni miaka 30.
Waislamu wataongozwa kwa mfumo wa kiutume, na ukihesabu miaka aliyokuwa Khalifa Abu Bakr, kisha akaja Umar Al-Faruq, kisha akaja Uthman, kisha akaja Ali radhiyallahu anhum ajma'in, na miezi 6 aliongoza Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, ukihesabu utapata miaka 30 kamili. Miaka 30 kamili inatimia kwa kujiuzulu Al-Hasan bin Ali nafasi ya utawala na kumkabidhi Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Kufika pale miaka 30 imetimia, na khilafa ya nubuwa ikaenda namna hiyo. Baada ya hapo ukaja ufalme. Kwa hiyo mahali shahidi ni kwamba sisi tuna mahali pa kuiga, tumeelekezwa na Qur'an, tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo ya kuigwa ambayo sisi tutapaswa tuyaige mambo hayo na tuyafahamu kwa ufahamu wa watu hao ni mambo yanayofungamana ima na i'tiqadi au ibada au miamala ya kisheria katika mambo yetu yanayofungamanishwa na dini, na hata yale ya kidunia ambayo yanaungana na dini, kama mambo ya ndoa, mambo ya hudud na adhabu za kisheria, mambo ya visasi, mambo ya kiutawala na mengineyo. Kwa hiyo Uislamu ukatuwekea mahali pa kuiga, kwamba igeni hapo, mna mfumo mzuri huo wa kuiga, na dini muipokee na muielewe kwa utaratibu huo. Na yoyote atakayelikhalifu hili anajitafutia matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ameshaitahadharisha mapema hilo katika kitabu chake kitukufu aliposema subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa aya 115, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayempinga na kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa uongofu umembainikia, haki iko mbele yake imembainikia, lakini yeye akakhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yameelekeza kwa namna hii, yeye akayapinga akienda kinyume, na pia akapinga na akaenda kinyume na njia ya waumini wa wakati huo ambao walikuwa ni masahaba. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia nyingine isiyokuwa ya waumini. Allah subhanahu anasema nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza kule alikochagua. Umejichagulia wewe ufuate njia nyingine isiyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeamua kufuata njia nyingine, njia ambayo sio waliopita maswahaba zake, warithi wake, ukajichagulia njia nyingine kando, ukaleta upinzani juu ya njia hii. Allah anasema sisi tutamgeuza na kumuelekeza kule alikochagua, lakini wanuslihi jahannam, tutamuingiza katika moto wa jahannam. Huyu ndio hatima yake, atakwenda huko. Wasaat masira, na marejeo mabaya kabisa. Mahali pabaya pa mtu kurejea ni kwenye jahannam, waliyadhu billah. Allah atukinge na hilo. Sababu kwa nini aingizwe kwenye jahannam ni kuwa khalafa sabila almu'minin, ittabaa ghaira sabili almu'minin, ameikhalifu njia ya masahaba waumini, amekwenda kinyume akafuata njia nyingine isiyokuwa ya masahaba ambao ndio waumini kwa wakati huo. Jambo hili ni jambo baya. Kwa sababu hiyo basi sisi tukawa tunalingania tangu hapo awali, miaka hiyo iliyopita, miaka mingi, twawalingania Waislamu warudi katika njia hii, Na tunaeleza wazi kabisa kuwaambia Waislamu kwamba da'awatuna mabniyatun ala alkitabi was-sunnati ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Sisi da'awa yetu bwana imejengwa juu ya misingi ya kitabu cha Allah al-Quran na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa kuzingatia ufahamu na tafsiri na ufafanuzi ulioletwa na watangulizi wetu waliotutangulia sisi kwa wema, kwa sababu hakuna jambo lolote linalofungamana na dini, yawe ni masala ya imani au itikadi na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, au ni masala ya ibada na kuabudu na mitindo yake na namna ya kuabudu ibada zote ikiwemo swala, zaka, saumu, haji na mingineyo, au masala ya kimiamala, muamala katika mambo ya biashara, mathalan kuuza na kununua, kukopa na kukopesha, kukodi na kukodisha, kuwazima na kuwazimwa, na miamala kama hiyo, au miamala ya ndoa, mambo ya ndoa, mambo ya mahari, mambo ya walima, mambo ya talaka, eda, malezi ya watoto baada ya wazazi kufarikiana, mirathi, au miamala mingineyo isiyokuwa hiyo, mambo ya qadha na kuwahukumu watu, ukadhi, uhakimu, kuyathibitisha madai na kuyapokea, ushahidi, viapo, mikataba mbalimbali, kutoa adhabu kwa wenye kustahiki kuadhibiwa, au miamala na mafungamano baina ya kiongozi na raia wake, raia na kiongozi wao, miamala baina ya nchi na nchi na mikataba na mambo kadha wa kadha, au miamala ya watu katika maisha yao kila siku, mzazi na watoto wake, watoto na wazazi wao, mke na mume, mtu na jirani yake, ndugu na ndugu yake, mtu na rafiki yake, Muislamu na Muislamu mwenzake, Muislamu na mtu mwingine asiyekuwa Muislamu. Miamala yote hii niliyoitaja hapa na mingineyo ambayo sikuitaja, sheria ya Kiislamu imeyafafanua mambo haya kupitia kitabu Al-Quran Al-Karim na kupitia sunna, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna maswahaba walivyoyapokea haya. Bali hata katika suala la kuamrisha mema na kukataza maovu, suala la da'wa na ulinganizi na ufikishaji ilmu na kufikisha dini, yote haya utayapata ufafanuzi wake kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia. Hakuna jambo lililosahaulika, na lile ambalo halikutajwa kwa dhati yake, kwa aini yake, kwamba kitu fulani na kimejitokeza kitu hicho katika wakati wake, basi kitarudishwa kwenye jambo lililo mfano wake. Venye kufanana vitapewa hukumu moja na visivyofanana vitapewa hukumu tofauti. Uislamu umekita misingi madhubuti kabisa ya kutuongoza sisi katika mambo yetu na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kama sisi tutaamini katika dini hii na tukaitakidi, tukafuata mfano wa vile walivyoamini wenzetu, tutasalimika. Na kama ni kinyume na hivyo, tutakuwa tuko kwenye hatari. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu kwenye aya ya 137 kwenye sura ya pili, Suratul Baqara, anasema maneno haya: fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Kama wao Mayahudi na Manasara na wengine wataamini mfano wa vile mlivyoamini nyinyi masahaba, kama wao wataamini mfano bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, basi hao watakuwa wameongoka, wako ndani ya uongofu, wamepata saada. Wa intawallaw, na kama watageuka wakakengeuka wakaacha njia ile mlioshika nyinyi na wakaiacha imani mlionayo nyinyi, ikawa imani yao na imani yenu iko tofauti. Wa intawallaw, na kama watageuka, fa innama hum fi shiqaq, basi wao watakuwa wako ndani ya uovu na uasi, wameasi, wametoka kwenye taa. Fasayakfikahumullah, Allah atakukinga na atakutosha na wao, kama wana hila na njama, kama wana mbinu mbalimbali na njama mbalimbali wanazipanga za kukudhuru wewe au kuidhuru dini, Allah atakukinga na wao na atakutosha dhidi ya shari yao. Wa huwa as-sami'ul alim, kwa sababu yeye Allah, yeye ni msikivu, anayasikia yote, anasikia najawat, najwa, anayesikia minong'ono na mazungumzo ya siri ya njama anayasikia. Tena yeye ni al-alim, mjuzi wa kila kitu. Nataka kurudi tena kusema kwamba kutokana na hayo niliyotangulia kuyaeleza, ndiyo maana sisi tunawalingania watu na kuwaambia wazi kabisa kwamba da'wa yetu tunayolingania tangu dahrun tawil, tangu zamani, ni dawa ya kuwalingania watu washikamane na kitabu cha Allah Al-Quran, washikamane na as-sunna sahiha, mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yawe kama yalivyofahamiwa na kupokewa na maswahaba na wale waliofuatia baada yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nahnu na'taqidu anna jami'a umuri ad-din qad ballaghaha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa bayyanaha ghayat al-bayan. Hii ndio imani yetu sisi, tunaitakidi na kuamini ya kwamba mambo yote yanayofungamana na dini ya Uislamu katika vile vipengele nilivyovitaja, ima kwenye itikadi na imani au katika mambo ya ibada au mambo ya miamala, mambo yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyafafanua na kuyaweka wazi. Upeo wa mwisho wa kufafanua, uwazi wake uko wazi mno, ufafanuzi wake uko wazi mno. Watarakana ala mahajjatin bayda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuacha katika uwanja mweupe kabisa. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, sawa sawa. Katika Uislamu hakuna giza, ni nuru iliyotimia. Usiku na mchana ni sawa, hakuna jambo la kutatiza ndani ya Uislamu. Atakayejitatiza ni yule ambaye ameamua kutatizika kwa kutokujifunza mafunzo sahihi ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktukum ala mahajjatin baydaa layluha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik, nimewaacha mimi kwenye uwanja mweupe, usiku wake ni kama mchana wake, hatapotea akapondoka kuacha njia baada yangu mimi, isipokuwa yule ambaye Allah ashamwandikia kuangamia. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kwa yule ambaye tayari mwenyewe nafsi yake kishaamua sitaki, naelekea huku, ataelekezwa huko anapoelekea. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipoamua kutaka kupotoka na kuyaacha mafunzo ya dini, Allah akawapotosha. Lakini dini iko wazi, mafunzo yake yako wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya kubainisha, kwa sababu ndilo aliloamrishwa na Allah. Ameamrishwa afikishe, na wakati huo huo ameamrishwa abainishe. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume Fikisha kile kilichoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa hivyo, lakini pia anaambiwa na Allah, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, sisi tumeteremsha kwako wewe huu wahi wa Qur'an ili uwabainishie na uwawekee wazi watu yale yaliyoteremshwa kwao. Walillahi alhamdu wal minna. Mtume sallallahu alaihi wasallam fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikisha ujumbe, amana aliyopewa aliifikisha kwa wanaostahiki, nao ni walimwengu, na amenasihi kiasi cha kutosha umma, ameunasihi, ameweka mafunzo ambayo yamedhibitiwa sehemu maalum. Wanaojishughulisha na elimu za dini wanafahamu wapi watayapata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ameipigania dini kiukweli kabisa, kwa dhati kabisa, mpaka mauti yalipomjia. Hakuna jambo linalofungamana na dini hakulifundisha, hakuna jambo lenye kheri na Waislamu alafu hakulifundisha, hakuna. Wala hakuna jambo la shari ambalo linawakabili Waislamu na litawaingiza katika madhara isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitahadharisha jambo hilo. Kwa hiyo dini sisi tunaitakidi hivyo na tunafikisha hivyo kwamba Waislamu tujue kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametimiza alichotumwa. Kwa hiyo sisi tukijue hicho na tukifuate. Lakini pia sisi tunaamini ya kwamba hakuna jambo litakaloleta maslahi huku mwisho wa umma huu isipokuwa ndio yale yale mambo ambayo yalileta islahi mwanzoni mwa umma, yani mambo ambayo yaliwafanya wenzetu waliotangulia wafanikiwe katika kuupokea Uislamu na kuufanyia kazi na kuufikisha Uislamu mpaka ukaenea katika ulimwengu wote kwa mbinu mbalimbali ambazo kwa wakati huo zilikuwa ni ngumu. Njia za usafiri ni ngumu, mawasiliano ni magumu, lakini wao walifanya bidii kubwa wakaueneza Uislamu ukaenea katika miji na mataifa yakanyenyekea. Katika historia kubwa ya Uislamu, katika zama za mwanzo za Uislamu, Uislamu ulifikia kuziangusha dola kuu mbili ambazo zilikuwa ndio super power kwa wakati huo. Dola ya Warumi. Dola ya Warumi ilikuwa ni kubwa, imetanda huko kaskazini mwa nchi za Kiarabu kwenye miji ya Sham, Syria, Lebanon na Palestina na Jordan, bali imekwenda mpaka Anatolia, mpaka Ulaya huko magharibi, ikaja mpaka Afrika, miji ya Iskandaria, Misri huko Cairo, mpaka katika miji ya Aksum huko Uhabeshi. Roman Empire imekuja sehemu zote hizo ikawa imetawala, bali mpaka kusini mwa nchi za Kiarabu katika sehemu za Yaman zilikuwa ziko chini za Roman Empire, dola ya Warumi na mamlaka ya Warumi. Kwa upande wa kaskazini mwa jazira au Arabic Peninsula na kadhalika upande wa magharibi na upande wa kusini, ilikuwa ni daula ya Warumi na ilikuwa ina nguvu, na wao walikuwa ndio wamesimamia kwenye Ukristo. Kadhalika mashariki kwao kulikuwa kuna dola ya Mafursi Waajemi, Iran, na miji ya mashariki yote mpaka bara Hindi na kaskazini huko sehemu za Azerbaijan na Armenia na Georgia mpaka kuingia Russia. Mapeshia walikuwa wametawala maeneo haya na sehemu katika nchi za Kiarabu kama vile Iraq. Waarabu walikuwa kwenye kisehemu kidogo tu katika ghuba ya Waarabu katika Jaziratul Arabia. Nuru ya Uislamu ilianza pale kidogo kidogo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki, hali ya Uislamu haujavuka bado, zaidi ya kuja Ethiopia kidogo akasilimu Najashi mfalme wa Wahabeshi, kisha watu wakarudi zao tena Maka, wakarudi zao Madina.
Lakini Uislamu haukuvuka bahari katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile sehemu iliyoitaja. Lakini baada ya muda mfupi tu tangu kufariki yeye, Uislamu ukavuka kwenye mipaka. Wakati wa khalifa wa pili, kiongozi wa pili baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa kwanza alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq, wa pili aliyefuatia alikuwa ni Umar al-Faruq radhiyallahu anhuma. Huyu kwa mipango na mikakati na ile miaka 10 tu aliyoishi kama kiongozi wa Uislamu, aliweza kuziangusha dola mbili hizi, zikaanguka na Uislamu ukaenea. Wakafanya juhudi kubwa ya ulinganizi kwa ilmu na maarifa na mikakati na mipango, Uislamu ukaenea ukafika mpaka katika nchi zetu hizi za Afrika, mpaka Ulaya. Uislamu ukaingia Gibraltar huko, ukaingia mpaka Spain kwa miaka mingi, na ukaishi Uislamu kwa miaka mingi zaidi ya karne 8 huko Spain na Ulaya Magharibi. Ukajenga ustaarabu wa hali ya juu, ukatoa ilmu na mafunzo na vyuo vikuu vikajengwa. Wakati huo wazungu bado wamelala. Uislamu ukawa umeenea katika miji fi rubu'i alalam, mpaka katika kuta za China huko katika miji ya Tibet. Uislamu ukawa umeenea katika ulimwengu kwa juhudi zilizofanywa na watu hawa. Kwa hiyo katika mambo ya ulinganizi pia tuna mfano wa kuiga na kufuata njia walizopita watu hawa. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo twaliona kwamba hilo litakuwa na maslaha na umma halikufanywa na watu waliotangulia. Kwa hiyo sisi tuna mahali pa kuiga, tunapo, walillahi alhamd. Kinachotuzuia sisi na kufanya tusifike pale walipofika wenzetu ni kuwa hatuna elimu ya kuyajua hayo, kwa kuwa hatutaki kusoma. Hatutaki kuusoma Uislamu, hatutaki kuisoma sheria ya Kiislamu yaeleza nini, hatutaki kuifanyia kazi hii sheria, lakini ndiyo sheria yenye maslaha na umma wote kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndiyo sheria iliyo na maslaha na rahma na huruma kwa viumbe wote. Ndiyo sheria iliyokuwa na maslaha na Waislamu. Ndiyo sheria inaweza kuleta utulivu na amani katika mioyo, katika nyumba, katika mitaa, vijiji, wilaya, mkoa, nchi na dunia kwa ujumla. Sheria ya Kiislamu. Lakini mpaka uisome uijue. Shida usipoisoma utabaki mjinga na utadanganywa, na usipoisoma ukajisomea mwenyewe unaweza kuingizwa katika njia isiyo sawa, ukadanganywa, ukapotoshwa, ukapewa fikra ambazo si sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa tusome Uislamu katika misingi sahihi. Kuna watu wanaona kwamba mimi nikienda madrasa kwenda kusoma au nikimpeleka mtoto wangu akishasoma, akijua kusoma Qur'ani kidogo, ajua kutawadha, kuchukua udhu, kuoga janaba, ajua kuswali, kufunga, basi atosha, tosha, tosha. Sheria ya Kiislamu haiko hivyo. Sheria ya Kiislamu inatakiwa watu waekeze kwenye kusoma dini, wapate wataalamu wa dini watakaoisimamia hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ina mambo mengi mazuri ambayo yahitaji kufafanuliwa na wasomi walioingia katika usomaji wa dini wanalifahamu hili. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kwenye da'wa yetu njia kuu ya kupita ni kufuata ule mwenendo uliotumika na wale waliotangulia katika kuisimika dini na kuieneza. Na njia kuu kabisa walioitumia ni kueneza ilmu, elimu. Na hapa sisi tunasisitiza sana kwenye ulinganizi wetu, tusome Uislamu. Waislamu tuisome dini yetu, tuijue, mpaka ufike kwenye kiwango cha kuwa sasa wewe wajua. Tutajuaje kama wajua? Wale wajuzi wakwambie wajua, sio wajinga wa kusifu kwamba ana vitu yule, mtaalamu yule. Mjinga hawezi kutofautisha baina ya elimu na ujinga, kwa sababu yeye mwenyewe yuko ndani ya ujinga. Hawezi kuwa yeye ndiye pasishaji ya kupitishe kwenye jambo kwamba wewe ni mtaalamu.
Je, kama umedanganya atajuaje? Kwa tusome kwa kiasi ambacho tutaweza kuihudumia dini yetu kwa misingi salama. Ujinga ni kitu chenye madhara makubwa sana, sio katika maisha ya kilimwengu tu, hata katika maisha ya dini ya akhira. Ujinga ni kitu kibaya. Kwa hiyo sisi katika da'wa yetu tunaona islahi inapatikana kwa kufuata utaratibu wa wale wa mwanzo waliotangulia, na wale nukta yao ya mwanzo kabisa ilikuwa na agenda yao kubwa kabisa ilikuwa ni elimu, elimu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa katika swala la elimu nikizungumza, nikitaka kuleta ufafanuzi, ufafanuzi wake ni mrefu sana, na sisi safari yetu ni ndefu katika mazungumzo haya. Nataka mchukue vitu vidogo vidogo tu vichache. Hapa katika swala la elimu nikizungumza, nikitaka kuleta ufafanuzi, ufafanuzi wake ni mrefu sana, na sisi safari yetu ni ndefu katika mazungumzo haya. Nataka mchukue vitu vidogo vidogo tu vichache. Kwa hiyo ndio maana tunasema da'watuna qa'imatun 'ala al-ilmi bil-haqq. Hiki ni kipengele. Da'wa yetu imesimama juu ya elimu ya haki, kuijua haki. Da'wa yetu imesimama juu ya msingi huo, warahmati lilkhalq. Pia da'wa yetu na ulinganizi wetu tunaulingania sisi, ambao ndio ulinganizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejengwa juu ya msingi wa huruma, kuwahurumia viumbe, hakimihim wa mahkumihim, mtawala wao na raia wao, watawala na raia, lazima iwepo rahma. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, sisi hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ni rahma kwa viumbe. Tunasema mbona Waislamu zamani walipigana jihadi wakaua watu? Ukiisoma historia utaona kwa nini watu walipigana na wakati gani watu walipigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Makka, ni mtoto wa Makka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wazazi wake wana mizizi iliyojikita iliyokwenda mbali katika usuli za Makka. Amezaliwa, wamemuona, tabia zake wazijua, walikuwa wakimsifu kwa tabia njema, na sifa mbili kuu alizosifika nazo walikuwa wakimsifu, wanamuita as-sadiqu al-amin, mkweli. Ukitaka mtu kujua mtu mkweli ni nani, ni yeye, tena mwaminifu. Hajawahi kusema neno lolote la uongo tangu amezaliwa mpaka kufa kwake, na wao wajua hivyo. Na alikuwa ni mtu mwaminifu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana tabia njema, anajua kuishi na watu. Alipoteuliwa na Allah kuwa sasa yeye afikishe risala na ujumbe, risala ambayo katika mafunzo yaliyomo ndani yake ni kuwakataza watu kuabudu masanamu na kuabudu mizimu. Hili lilikuwa ndio tatizo. Wakaanza kumpiga vita, na kuna siku walikaa vikao kwamba huyu tumuue. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka walipopanga njama kwamba wakufunge wewe, mambo matatu. Kuna watu walitoa rai kwamba tumtie kamba, tumfunge, tukamweke mahali fulani asitoke huko, au tumuue huyu, au tumtoe katika mji tukamtupe huko mbali huko, hatumtaki kwenye mji huu. Wakawa wanapanga njama, hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazipindua zile njama zao. Kwa hiyo wakaanza kuleta vitimbi na kuwadhalilisha Waislamu waumini waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia piganeni, jiteteeni. Alichowaambia wafuasi wake, aliyeshindwa kuvumilia manyanyaso na udhia wa watu hawa washirikina, basi atoke katika mji wa Makka aende katika nchi ya Uhabeshi huko Aksum, kwa mfalme mwadilifu anaitwa Najashi. Mkristo, alikuwa ni Mkristo. Waislamu wakajikusanya, wengine ni ndugu zake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wakwe zake, binti yake pia alikuwepo Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kwenye muhadhara wa Arusha tulizungumza habari za Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman bin Affan alimuoa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Ilipofika wakati wa kutoka katika mji wa Maka kwenda Ethiopia, Afrika, Uthman radhiyallahu anhu alitoka na mkewe. Kwa hiyo wakaja mpaka Ethiopia. Hakuambia piganeni. Walipofika Ethiopia, watu wa Maka wakatuma ujumbe kuleta fitina na uchonganishi kwamba hao jamaa hao wasema hivi hivi hivi, hao wanaotukana Ukristo, wanamtukana Yesu, yani Isa mwana wa Maryam na mama yake na kadha na kadha, uongo mwingi. So wajua wale ni Wakristo. Kwa hiyo kama hao watukana dini yetu, basi watu wabaya tuwatoe, kwa tupeni. Wakapeleka na zawadi. Mfalme yule alikuwa ni mtu makini sana, Negosh au An-Najashi, akasema waiteni tuwasikilize. Wakaitwa mbele yake. Ehe, habari yenu ikoje nyinyi? Hebu tuelezeni nyinyi kina nani, dini yenu ikoje, mnasimamia msimamo gani, mnasemaje kuhusu Isa mwana wa Maryam na mama yake? Msemaji mkuu wa Waislamu alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib, ni first cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, kwani ibn ammi yake. Akasimama yeye akaisoma Surat Maryam kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sisi ujumbe wetu ni huu. Akaisoma Surat Maryam. Surat Maryam imemweleza vizuri Isa mwana wa Maryam na mama yake. Haijawahi kuelezewa si kwenye Taurati wala Injili wala Zaburi. Nyinyi kumbe ndio dini yenu iko hivyo. Yule mfalme kile ikisomwa zile aya zikisomwa alia tu, alia tu, anamwaga machozi, na wale wafuasi wake maaskofu waliokuwepo pale batari wanalia tu. Wa idha sami'u ma unzila ala rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i, wanaposikia yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waona macho yao yanabubujikwa na machozi, walia. Kama ndio dini hii sisi tumeiamini, kama hii dini iko hivi sisi tumeiamini. Wakasilimu, si kwa upanga wala kwa mkuki wala kwa mshale wala kwa ngumi, walisilimu kwa aya, wakapewa himaya pale, wakakaa wakaishi kwa amani kabisa katika nchi ya Ethiopia. Walisilimu kwa sababu wa Ethiopia katika historia yao walikuwa ni wapagani hapo kale, kabla ya kuzaliwa Isa mwana wa Maryam, kabla ya kuzaliwa Yesu. Ulipowajia ujumbe, na ilikuwa ni takriban karne ya tatu hivi baada ya kuondoka Isa mwana wa Maryam, miaka 300 hivi wanakadiria, karne ya tatu kwenda ya nne, wakaletewa risala kutoka Iskandaria, Ukristo ukawafikia, wakawa Wakristo kwa hiari zao. Na ulipokuja Uislamu wakawa Waislamu kwa hiari yao. Kwa hiyo Waislamu wakapata himaya pale, wakakaa mpaka ikafika wakati sasa Maka hakukaliki tena. Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaondoka Maka. Nataka kueleza kwa nini ilifika wakati sasa ilibidi watu wapigane, lakini asli ilikuwa si kupigana, asli ilikuwa ni kufikisha risala. Walioleta ugomvi na chokochoko ni makafiri ambao hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko tayari na maswahaba zake wengine, basi tuondokeni katika mji wa Maka, tuachie kila kitu, maadamu Madina kule kuna watu wanatukubali, sisi twendeni Madina. Wakaingia mikataba ya amani kwenye Akaba pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka Maka akahijiri kwenda Madina. Pamoja na hivyo wakawa wanawafuatafuata, wanawanyanyasa. Na ndio maana utaona vita ya kwanza iliyopiganwa ni Badr. Vita vya Badri vilipiganwa mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Ni watu wa Maka walitoka Maka wakaja mpaka Madina. Badri iko Madina, twende tukawapiga huko huko, wakapigwa wao. Sasa sio sasa nyinyi mko katika hali ya amani, aja mtu awavamia awapiga kwamba mipige tu, Mimi ni uwe tu. Uislamu hauko namna hiyo. Ndio ikaamrishwa sasa watu, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wameruhusiwa sasa wale wanaonyanyaswa na kupigwa pigwa na wao wapigane sasa, kwa sababu wamedhulumiwa. Lakini asli ni kufikisha risala kwa amani, kwa sababu Uislamu una rahma, na ndio maana ya Islam. Na hivi ndivyo waliofanywa mitume wote, wakafukuzwa katika miji yao, kuanzia Nabii Ibrahim na wengineo, bali kabla Ibrahim, wakati wa Nuh, wote walifanywa mambo haya na jamaa zao, wakafanywa istizai na wengine wakapigwa, bali wengine waliuawa. Kwa hiyo Uislamu ni dini iliyojengwa katika misingi ya elimu, na Uislamu unastawi zaidi katika hali ya amani. Kuko shwari, Waislamu wanasomeshana, wanafikisha hoja, wanautangaza Uislamu wao. Uislamu unamea na kustawi zaidi katika hali hiyo, na ni dini yenye huruma kwa viumbe na watawala. Na wakati huo huo watu wakijitahidi kufikisha ujumbe wa kunasihi na kukataza mabaya na kuamrisha mema. Ndiyo dawa ya Uislamu. Tena biduni tahyiji nnasi wala munazaatin liwaliyi al-amri almuslim, pasi na kuwachochea watu. Dawa ya rahma iliyojengwa katika misingi ya huruma na misingi ya elimu, pasi na kuwachochea watu, uchochezi, pasi na kuwachochea watu dhidi ya watawala. Dawa na ulinganizi wa Uislamu haupelekwi katika misingi hiyo, bali unapelekwa katika misingi ya amani. Na Waislamu kwa kupitia elimu na hiyo maana ya huruma inayotangazwa, wanaamrishwa wawe wavumilivu, bal nasbir ala jawrihim duna tama'in fi dunya au tazallufin li ahadin ghairi al-ahad as-samad wa in zalamuna wa akhadhu amwalana wa darabu dhuhurana. Waislamu waliokuwa katika manhaji sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'wa yao imejengwa katika msingi wa elimu, kuieneza elimu. Kama hivi watu waelimishana, kulikuwa na hili na lile na lile, na pia kuijenga ile elimu katika misingi, mtu ajue na kuwa na huruma na raia, na kuwa na huruma na watawala, na kuacha uchochezi, kuwachochea watu dhidi ya watawala. Bali da'wa na ulinganizi unawaamrisha Waislamu wawe na subra endapo inapotokea dhulma watakayofanyiwa na watawala au wengineo, lakini pasi na kuwa na tamaa ya dunia, kwamba wafanya hivyo kwa sababu ya tamaa ya kidunia au kwa sababu ya kutaka kujipendekeza kwa mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au tazallufin li ahadin ghairi al-ahad as-samad, au kutaka kujikomba komba na kujipendekeza kwa mtu mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subra hiyo inahusiwa hata kama watatudhulumu sisi, hata kama watazipora mali zetu sisi, au hata kama watatupiga sisi bila sababu yoyote. Tunahusiwa tufanye subra juu ya jambo hilo, na hili nitalifafanua katika sehemu ya pili ya muhadhara wetu insha Allah. Hii tutaiacha hivi hivi kwanza, ile sehemu ya pili tutakuja hapa kwenye kipengele hiki. Na hili ni kutokana na hali zilizoko hivi sasa katika nchi yetu, kwa sababu sisi hatuishi kisiwani kwamba tuko peke yetu au tuko ndani ya mapango huko, tuko huko mwituni huko, hatujui habari za dunia zendaje. La, twaishi na watu, tuchanganyikana nao, twauza, twanunua, twasafiri, twenda, twarudi. Ubaya wowote na hatari yoyote itakayotokea, sisi hatutakuwa salama pia. Kwa ni kama watu tuliopanda ndani ya jahazi au meli, tuko ndani ya jahazi, dau, wasafiri twasafiri. Na huu ni mfano aliutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa watu ambao hawataki kuamrishana mema wala hawataki kukatazana mambo mabaya. Ni kama mfano wa watu waliopanda jahazi.
Jahazi lile la gorofa, wengine wako juu, wengine katikati, wengine chini. Maji safi ya kunywa kwenye msafara ule wa baharini yako juu. Hawa watu wa chini wakitaka maji lazima wapande juu pale, wawapite hawa katikati waende juu wakachukue maji. Kwa rai zao walio chini wakasema, mwaonaje tukatoboa tundu chini ya hili jahazi, ya hili dau, tutoboe kwa sababu chini kuna maji, tutoboe huku chini maji yaingie, alafu tupate maji, tusiwasumbue walio juu. Walio kati na walio juu kama hawatawazuia walio chini na hizi akili zao za bangi, watakufa wote. Hawatasema sisi tuko juu, kwani tuna shida gani bwana? Jahazi ndio hilo hilo. Haya maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili sipo kweli neno la bangi hajalisema, lakini maneno ndio haya na ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ya kwamba uharibifu unapotokea katika jamii watakiwa ukatazwe, uzuiwe, kwa sababu athari yake inaweza kuenea wote. Kwa hiyo hili tutakuja kulizungumzia katika sehemu ya pili ya muhadhara wetu, kwa sababu wakati tulionao sasa hivi maneno hayo ninayokusudia kuyasema hayatatosheleza. Lakini pia da'wa yetu siku zote na ulinganizi wetu sisi tunasema kwamba umejengwa ulinganizi wetu juu ya misingi imara ya udugu wa kiimani. Kwa hiyo haukubaliani na masala ya uhizbia na watu kupigana mafungu na mapande kwa sababu ima ya rangi zao, watu wakabaguana kwa sababu huyu ni mwekundu, yule mweupe, huyu wa buluu, huyu mweusi, yule wa chocolate. Uislamu na dawa tunaolingania inapiga marufuku ubaguzi kwa misingi ya rangi, na ubaguzi wa rangi umeenea katika nchi nyingi sana, hata zile ambazo zinazojidai kwamba zina demokrasi, zajifanya zimeendelea, kwamba watu wana uhuru, kwamba eti wanatetea haki za binadamu na wana vyama na taasisi na nini mbalimbali vya haki za binadamu, lakini wamebobea katika ubaguzi wa rangi. Dini ya Uislamu na ndiyo dawa tunayolingania, tunapiga marufuku na kukemea vikali ubaguzi kwa watu kwa kuzingatia rangi zao. La fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyin, annasu sawasia kaasnani almisht. Hakuna ubora wowote unaopatikana kwa Mwarabu dhidi ya Mwajemi au Mwajemi dhidi ya Mwarabu, kwamba sisi ndio watu bora sisi. Hilo jambo sisi tunalipiga vita, hakuna ubora huo. Ukishamwona mtu anajiona yeye bora kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya nywele zake, ana nywele za koto au ana nywele za brashi za maboga au tofauti ya hivyo, kwamba nywele zake ni nzuri kuliko za huyu, huyu ana kipilipili kilichochanganya kama mkutano wa nzi, kama steel wire, nywele ngumu lakini ulaini. Kwa hiyo angalia nywele, akambagua mwenzake kwa sababu hiyo, basi ujue kwamba huyo ni mtu yuko mbali na Uislamu, haujui Uislamu, ana unafiki ndani ya moyo wake, tabia ya kinafiki ya ubaguzi. Sisi tunapiga vita jambo hilo, au kuwabagua watu kwa tabaka zao, kwamba huyu anacho huyu hana, hawa ni mabwenyenye, hawa ni makabwela, walala hoi. Wakabaguliwa kwamba wewe maadamu ni mlala hoi uruhusiwi kupita barabara hii, hii ni mabarabara ya mabwana fulani. Wakabaguliwa watu kwa misingi hiyo, au watu wakabaguana kwa sababu ya miji yao, hawa ni wapwani, wale wa bara, wale wa visiwani, wale wa bara, hawa wa mwituni, hawa wa jangwani, wakabaguana kwa misingi. Na ukimwona mtu azungumzia jambo hilo, ujue bado hajauelewa Uislamu na imani ya kweli haijaingia katika moyo wake, na wala hajafahamu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila Litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maneno ya wazi kabisa, wazi, hayajijificha. Sio kwamba utatafuta huko labda pengine neno hili la maanisha hivi au vile. Enyi watu, wanaosemeshwa ni watu wote. Enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi, yeye ndiye muumba. Tumewaumba nyinyi mnatokana na mwanamme mmoja, min dhakarin, kutokana na mwanamme mmoja tu. Watu wote wameumbwa kutokana na baba mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja. Lakini tumewafanya waja'alnakum shu'uban wa qabail, tumewajalia tukawafanya nyinyi mkawa mko katika mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo litatafadhalu, litatafakharu, lengo ili mzidiane ubora au mjifakharishe? La, litaarafu, ili mjuane. Watu wote wangefanana kwa kitu kimoja, ungechanganyikiwa, hata mtoto wako usingemjua kwamba mtoto wangu ni huyu au huyu. Si watoto wamefanana kama chupa ya soda, chupa za Coca zote ziko aina moja, zote kwamba hii na hii, yote tu, huwezi kutofautisha. Watu wote wamefanana, lakini Allah akatofautisha, akatofautisha rangi, akatofautisha nywele, akatofautisha pua, akatofautisha macho. Sasa wewe ukijiona bora kwa sababu ya rangi, ni wewe ni mjinga. Sasa ubaguzi, kuwabagua watu kwa misingi hiyo, Uislamu unapiga vita na sisi tunapiga vita. Hatukubaliani. Da'watuna la tuqiru bilhizbiyyati ad-dayiqati al-madhmuma, na kuanzisha vikundi vikundi vya kikabila. Tuna sisi kikundi cha kabila letu. Ndani ya dawa salafia kuna kikundi cha kikabila, uruhusiwe kuingia. Kuna alwala walbara, twapendana na kuchukiana kwa sababu ya kikundi hicho. Uislamu unayakataa mambo haya na sisi tunayapiga vita kwa sababu hayana afya katika jamii ya Waislamu. Ubaguzi haukubaliki. Kwa hiyo hatukubaliani na mambo haya. Kadhalika watu kususua na kujishupalia ndani ya madhehebu, wakawa hawataki kusikiliza dalili wala hoja za kisheria. Hata umwambie qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu akwambia mimi nina madhehebu yangu bwana. Madhehebu gani hayo yasiyoisha? Madhahibi zote zitajengwa juu ya misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale palipo khalifu wataacha madhhab, watakwenda katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa pia pana maelezo mengi sana, ndio maana nitafafanua kidogo tu. Ndio maana sisi ndio utatuona tunakuwa wakali wakati mwingine dhidi ya makundi yanayojinasibisha na Uislamu, ambayo sisi tumewadurusu kwa kina kabisa, tukaona kwamba misimamo yao inajinasibisha na makundi yasiyo sahihi. Ndio tunawapiga vita, tuwakubalie. Sasa mbona nyinyi na wale mwagombana? Sisi hatugombani. Sisi tunakosoa jambo lolote ambalo litadhoofisha ile nguvu ya Uislamu na nguvu ya umma, kwa kuleta uhizbia, kwa kuleta mfarakano. Utaona watu wako pamoja, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utaona wako pamoja lakini nyoyo zao ziko mbalimbali, kwa sababu wameacha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna makundi mengi utaona yamesimamia Uislamu na wengine wanalingania kwenye sunna. Bwana lazima tufuate sunna bwana, lakini kwa ufahamu wa nani? Hapo kwenye kulingania kwenye sunna utaona moja kwa moja wameathirika na fikra za makundi maovu. Sisi siku za nyuma tulikuwa tukipiga vita sana, kuna makundi ambayo kule nchi za Kiarabu yalidhihiri. Serikali za nchi za Kiarabu ilikuwa haziyazungumzii makundi hayo. Mashekhe tunaofuata sisi na kuwasikiliza walikuwa wakiyapiga vita makundi yale. Serikali imenyamaza kimya, haiyashughulikii. Mashekhe wakaandika vitabu wakionyesha kwamba hili jambo ni hatari uwepo wake. Haya makundi haya si makundi ya sawa, haya mwenendo wao si sahihi. Serikali ikawa imeyafumbia macho mambo yale. Katika makundi hayo ni kundi la Muslim Brotherhood, Al-Ikhwanul Muslimun. Al-Ikhwanul Muslimun Ni kundi au ni chama kilichoanzishwa katika nchi ya Misri mwaka 1928 kama sijasahau, 1928. Miongoni mwa waasisi wake mtu mmoja akiitwa Hasanul Banna, kwa sababu mwaka 1924 ndio Ottoman Empire ilianguka. Kwa hiyo mwaka 26 au 24 dola ya Ottoman ilianguka, Ottoman Empire. Kuanguka kwa dola ile, baadhi ya wanaharakati wa Kiislamu wakiwemo Hasan al-Banna na wenzake wakaona turudishe tena dola ya Kiislamu, lakini kupitia chama kinachoitwa Muslim Brotherhood. Hawa bwana wakaanzisha chama chao cha kidini, cha kisiasa, ili warudishe dola iliyoanguka. Walipokosea sehemu ya kwanza kabisa, hawakutaka kujua kwa nini Ottoman Empire ilianguka, walifanya makosa gani? Kwa sababu hizi dola za Kiislamu hizi, baada ya utawala wa makhalifa waongofu kwenye kile kipindi cha miaka 30 niliyotangulia kuieleza katika mwanzo wa muhadhara wetu, ilikuja dola ya Bani Umayya. Watu wa kabila la Bani Umayya wa Arabu ambao ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan, walianza kushika madaraka wao Bani Umayya, wakaongoza katika umma wa Kiislamu mpaka mwaka 132 utawala wao ukaanguka. Ikaja dola ya Kiislamu nyingine, Bani Umayya. Wao makao makuu na mji mkuu wa dola ya Kiislamu walipeleka Syria, Damascus. Ilikuwa makao makuu ya Uislamu sasa, sio Madina tena. Makao makuu ya Uislamu wakati wa Mtume na wakati wa Abu Bakar na Umar na Uthman radhiyallahu anhum ilikuwa Madina. Wakati wa Ali bin Abi Talib akayahamisha makao makuu akayapeleka Iraki katika mji wa Al-Kufa. Wakati wa Muawiya makao makuu akayahamisha akayapeleka Damascus, Dimishq. Waabasia wao wakahamisha makao makuu wakayapeleka Iraq, na wao ndio waliojenga mji wa Baghdad. Walitawala kutoka mwaka 132 mpaka mwaka 656. Walitawala sehemu kubwa ya dunia. Sawa. Baada ya hapo zikasimama dola nyingine. Kuna dola likiitwa Al-Ubaidia au Fatimia kule Misri, ambao ni Mashia wa Ismailia, wakaja wakapinduliwa na kina Salahuddin al-Ayyubi, ikasimama dola nyingine al-Ayyubia, na huku kuna dola nyingine za Buwaihiyin, Salajika katika wakati wa Abbasiya, dola ndogo ndogo zilisimama. Lakini baada ya pale ikasimama dola ya Ottoman kwa miaka mingi sana, kutoka wakati huo mpaka mwaka huu niliotaja, karne ya 19, 1924 au 26, dola ikaanguka. Sasa wale wakataka kurudisha utawala, na kila dola iliyoanguka kuna sababu zilipelekea kuanguka kwake. Kwa hiyo ili uisimamishe yako, uhakikishe kwamba zile zilizomwangusha mwenzako huna. Sasa wao hili hawakulizingatia. Kitu kikubwa kilichoiangusha Ottoman Empire ni dhaifu din, udhaifu katika jambo la dini ulikuwa mkubwa sana. Ikhwan Muslimin wakaanzisha chama chao kikakubalika, kikaenea katika miji hapo Misri, watu wakawa wengine wakaenda mpaka Syria, Palestine na sehemu nyingine. Ikhwan Muslimin wakaenea dunia nzima. Imekwenda mpaka wakafika kipindi wakataka kuipindua serikali ya Misri, kwa sababu watawala wa Misri kwa miaka mingi walikuwa ni Waturuki, Pasha watu Muhammad Ali Pasha, Ali Pasha. Sasa tutatawaliwa vipi sisi na Waturuki? Kwa hiyo wakafanya fanya njama, akatokea yale mapinduzi ya mwaka 52 yaliyofeli. Wakamatwa watu wengi, wakawekwa jela, lakini waliohusika sehemu kubwa ni chama cha Ikhwanul Muslimin. Maelezo yake ni marefu sana, pia tuchukue maelezo machache tu. Hawa watu mpaka kufika mwaka 1966 wengi wao walinyongwa, akiwemo Sayyid Qutb, lakini wengine wakakimbia katika nchi za Kiarabu wakajipenyeza huko. Ni wasomi wengine wa dini, ni wahadhiri wa vyuo vikuu, Kwa hiyo walipokimbia kama nchi kama Saudi Arabia, wale wengine wakaenda Syria, wapi, wakapokewa, wakapewa hifadhi, wakawa walimu katika vyuo vikuu. Lakini fikra zao wanazo. Zile fikra wakaanza kuzipandikiza kwa vijana wa vyuo vikuu, wanafunzi wao. Na wakawa wanaandika, na wengine wakakimbilia Europe huko Uingereza, Ufaransa, wapi, wakawa wanatoa magazeti, wanatoa makala, wanatoa kadha, wanaandika, wanaeleza fikra zao katika ulimwengu. Lakini kiasi kikubwa ukisoma fikra zile, kwa mfano ukimsoma Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake, kwenye tafsiri ya Fi Dhilali al-Quran au Limadha A'damuni, hasa vitabu vyake vya mwisho, takfiri na kukufurisha Waislamu kwa fujo na kuwahamasisha watu wafanye migomo, maandamano na kujilipua. Haya siyasemi mimi, nasema mimi kwa sababu nimevisoma hivi vitabu na vingine ninavyo, lakini pia wanatoa ushuhuda huo wanaharakati wakubwa katika chama hicho kama kina Dr. Yusuf al-Qaradawi na kitabu chake kimoja kiandika As-Sahwatu al-Islamiyya fi al-marhalati al-qadima, kitu kama hicho. Anathibitisha wazi kwamba vitabu vya Sayyid Qutb vinahamasisha ugaidi. Mnanielewa? Na ndio vitabu vinavyotawanywa katika ulimwengu kwa lugha tofauti. Sasa mambo yamekwenda mwanzoni mwa miaka ya 90, wale waliosomeshwa na wale wahadhiri wa kiikhwan wako ni vijana sasa washataalamika, wengine ni mashekhe washaanza kuwa na ulinganizi sasa. Fikra walizomezeshwa wakaanza kuzidhihirisha kwa watu. Jambo la kwanza wanalotumia ni kuwakosoa watawala hadharani na kuwadharaulisha wanawazuoni wakubwa waliowatangulia kiumri na dini, kuonyesha kwamba hawa wako kimaslahi, kazi yao kutetea viongozi. Dawa yao ikaenea katika miji. Vijana wengi waliokwenda kusoma katika nchi za Kiarabu kote, ima ni Misri au Yaman au Syria au Saudia au Qatar au wapi, wale wasiokuwa na maarifa ya kutosheleza walizibeba hizi fikra, bali wengine hawakwenda kusoma huko, wako huku, lakini kwenye vyuo vikuu na katika sehemu mbalimbali fikra zile ziliwafikia. Ukimwona dhahir anavaa kanzu ndevu, hana au yeye pengine ni katika arbabu mawalid, akwenda maulid, ana fikra zile akapandikizwa, kwa sababu wale wenyewe hasa asili ya ile Ikhwan Muslimin ni watu masufi, watu wa tariqa, watu wa kimaulidi na wengineo, au kina Hassan al-Banna. Si mkaona kwamba fikra hizo za kigaidi zatoka kwa mawahabi hizo na za kina Hassan al-Banna. Sasa kuna makundi mengi humu, baadaye ikawa sasa kuna taasisi za kimisaada zinakuja katika nchi mbalimbali, Asia, zinakwenda huko Latin America, zinakwenda Ulaya, zinakwenda Amerika, zinakuja Afrika. Watu wake wana fikra hizo. Sisi tunawaambia hapana, fikra hizi si sawa, hizi fikra si za sunna, si mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejeeni kwa wanawazuoni wakubwa, kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Al-Fawzani, kina Sheikh Muqbil al-Yaman huko na wengine walikuwa wanawazuoni. Wasikilizeni, msikie rai zao na maneno yao wanayozungumza kuhusu makundi haya na fikra mnakwenda nazo. Jamaa hawa walikutupiga vita sana, ona sisi twawasakama bure, wao hawana matatizo. Lakini mwaka 2012 baada ya machafuko ya nchi za Kiarabu, kuna kitu kinaitwa Rabiul Arabi. Machafuko yale kwa kiasi kikubwa sana yaliratibiwa na kundi la Ikhwanul Muslimin katika kila nchi, wakishirikiana na nchi za kimagharibi, ili kuwapindua watawala na waondoshe madarakani, wasimamishe dola ya Kiislamu. Na wenyewe wale Uislamu hawautaki. Lakini kilichofanyika ni kuziharibu zile nchi kwa kuzinyima amani. Walianza Algeria, Fis wale ni Ikhwanul Muslimin. Yaliyotokea Algeria mwayajua, yaliyotokea Tunisia mwayajua, yaliyotokea Libya hayako mbali na nyinyi, yaliyotokea Misri mwayajua. Watu walikusanyika Tahrir Square pale muda mrefu mpaka serikali iondoke madarakani. Yaliyotokea Syria, yaliyotokea sehemu mbalimbali, sehemu nyingine yalizimwa. Yaliyotokea Al-Yaman mpaka kapinduliwa Ali Abdullah Saleh Al-Ahmari, alikuwa rais wa Yaman. Inasemekana mpaka leo wamemhifadhi kwenye freezer huko, hawajamzika. Mwaka 2012 alipinduliwa.
Sasa hivi Yemen ina marais watano. Yemen hiyo moja, Yemen ina rais watano, kila mmoja dai rais. Na pale al-Yemen katika watu waliochochea lile ni kikundi cha Al-Ikhwan Muslimin wakiongozwa na Sheikh Abdul Majid Zindani. Ni ikhwani, ana chuo chake kikubwa pale Sanaa chaitwa Jamiatul Iman. Nishawahi kufika pale kwa Jamiatul Iman kutembelea baadhi ya jamaa. Lakini ni ikhwan. Na wao ndio walioongoza mapambano. Nchi wameichoma, kundi sehemu imechukuliwa na mashia mahuthi, wengine wamechukua huku, wengine wamechukua kule, hakukaliki. Sisi hatuna haja ya kuyazungumza mambo kama haya na kuyatahadharisha, na fikra za kiikhwani kutahadharisha. Na katika nchi yetu fikra hizi zilikuja. Makumbuka nyinyi hapa katika nchi hii palipita mafikra hapa ya jihadi na vijana kutaka kujitoa muhanga na kujilipua na kuingia mwituni kwenda mapangoni. Mpaka mmoja alikuwa yuko Mwanza, yule bwana alizungumza siku moja, alikwenda Arusha akazungumza. Kwanza akatangaza kwamba kichwa changu mimi na kichwa cha al-akhi Abu Nufaida kwamba sisi vichwa vyetu halali. Hawa jamaa kukata kichwa tu. Alafu anawaambia vijana kwamba mkikutana na askari, yule askari unampiga kabali, unachukua nini? Unachukua silaha ile. Ile moja itazaa 11. Na matukio yalikuwa yanafanyika, mara sikia huko watu wameuawa, imechukuliwa silaha hii, imechukuliwa. Utaona kama ni mchezo hivyo wa kuigiza, lakini watu wamejipanga kutokea mbali. Sisi tuliyajua hayo kabla kwamba watu wanakwenda wapi, tukawa tuyatahadharisha haya. Na walipojua kwamba sisi twawajua, ikawa maadui wa kwanza kwao ni sisi. Serikali ya Saudi Arabia na nchi nyingine za Kiarabu, baada ya kuwadurusu na kuyapitia yaliyozungumzwa na mashehe zamani tangu mwanzoni miaka ya 90, wakaiweka Ikhwan Muslimin na tanzu zake katika blacklist. Ndio tukuta mashehe wamefungwa, kuna watu wengi wako jela na wengine wamenyongwa kwa sababu ndio watetezi na waenezi wa fikra hizo. Nchi za Kiislamu na za Kiarabu zimeshawagundua na zimetangaza rasmi, kwa sababu wanayofanya si mambo mazuri. Wanahamasisha watu kutokea nchi za magharibi, wengine wako Uingereza, wanahamasisha vijana, msikubali, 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 msikubali nini? Maandamano fanyeni, wajitoa hao matwaghuti, hawa kadha, hawa kadha. Nchi zaharibika bwana. Sasa katika nchi zetu fikra hizi na tulipambana nazo sisi. Na katika kupambana nazo hatukusubiri sisi tupangiwe bajeti kutoka serikalini, wala tununuliwe, wala tushawishiwe, wala chochote. Lakini tumefanya hilo kwa kuamini kwamba tukifanya hivi tunafanya dini na tutaihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na walillahi alhamdu, jambo hilo lilifanikiwa. Kupitia ulinganizi huo tuliwanusuru kwa idhini ya Allah vijana wengi kuingia katika fikra hizo. Kama kuna vikundi vingine na jamaati nyingine ziliathirika na vijana wao kuingia katika mkumbo huo, lakini jamaa na kundi na watu masalaf salafiyun walisalimika na hili, walillahi alhamdu wal minna. Na walinganizi wengi wa dawa salafia, iwe ni hapa Morogoro au Dodoma au Arusha au Babati au wapi Mwanza, wapi kusini huko Lindi na Mtwara, Tanga na sehemu nyingine, utaona maduati na walinganizi wa dawa salafia wamesimama juu ya msingi huo na kuyakemea mambo haya. Na athari yake ilikuwa nzuri, kwa sababu vijana wengi waliojinasibisha na dawa salafia walipona na jambo hili, bali kuna wengine walikuwa washamezwa, washavutwa na fikra chafu, wakarudi katika usawa. Kwa dawa yetu sisi haikubaliani na uhizbia na haya makundi yaliyokuja kama Ikhwan Muslimia na wengineo. Na ndio maana wakati wa, kama sijasahau, itakuwa ni awamu ya 4, kuna kipindi cha sensa kiliingia, ilikuwa awamu ya 4 ile wakati wa mzee Jakaya, sio? Wanaharakati waliokuwa na mrengo wa kiikhwani hapa nchini Tanzania walitumia magazeti yao na redio zao kuwahamasisha Waislamu wafanye mgomo, wafunge siku 3, wafanye migomo, wasikubali kuhesabiwa, kwa sababu hakuna kipengele kwamba Dini yako ni dini gani? Wako wanajijua wenyewe. Sisi tulisimama mstari wa mbele kuwapinga kwamba hakuna dini ya namna hiyo. Kwanza kuwakosoa watawala hadharani na kuweka saumu za uongo na kufanya migomo na maandamano, hakuna dini hiyo. Huo ni mfumo wa kiikhwanul muslimin. Taibu, pengine inaweza ikawa kweli ni haki yetu sisi kudai hilo, lakini sisi Waislamu tuna njia za kudai haki, sio hizo. Hii ni mifumo imewekwa na al-Ikhwanul Muslimun, watu wanaofahamika kuwa ni waharibifu katika miji. Tuliwapinga sisi na wao wakatufanyia uadui. Na kuna gazeti moja mpaka leo ninayo kopi yake, sijui ile tarehe ngapi, lakini kuna mwandishi mmoja pale kwenye ncha ya kalamu akaandika, usalafi usiwagawe wanasunna. Namjua mpaka kwa jina mwandishi huyo, akazungumza mambo haya. Ile gazeti lilitoka huko Morogoro, nalo mpaka leo. Nikaweka alama zangu, sema nimjibu sijui, sasa mtu mwenyewe kusoma nimjibu nini? Kaachana naye, lakini mpaka leo ile gazeti ninalo. Sasa zile si njia za ahli sunna wal jamaa, si njia za Uislamu wa sawa sawa. Lakini wengi katika watu wenye kufuata hayo hawajui. Ile ghera ya dini inawapeleka kimbelembele kufanya mambo, lakini msiba mkubwa ni elimu. Wangeijua elimu ya dini na misingi ya sawasawa na manhaji ya salafu salih, usingejiingiza huko. Kwa hiyo jamaa, mtatakiwa mfahamu kwamba da'wa yetu sisi inapinga mambo haya, kwa sababu yanapelekea katika uvunjifu wa amani na kukosesha utulivu katika jamii tunayoishi. Na hilo tusisubiri kwamba lazima sasa tupewe posho na serikali au mpaka watu wanunuliwe. La, kwa sababu suala la amani ni letu sote, na hii ni dini. Kwa hiyo kuna mambo watu wanayapitisha kwa njia ya dini, lazima na sisi kutumia hiyo dini tuyasawazishe haya, kwa sababu leo wanajitokeza viongozi wa dini huko makanisani na sehemu nyingine wakizungumza, wakiyazungumzia haya ambayo tutazungumza insha Allah katika kipindi cha pili. Lakini da'wa yetu, nataka niwaambie ndugu zangu, da'watuna a'azzu alaina min kulli shay. Da'wa yetu na ulinganizi wetu na hii dini tunayoilingania sisi ni kitu chenye thamani mno, kitu kitukufu mno kuliko kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi hatutazembea wala hatutarudi nyuma na wala hatutavuka mpaka. Hatutazembea kwa sababu ya kuhongwa au kutishwa, hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi sisi kupotosha mafunzo ya dini yetu kwa sababu ya mali au kuahidiwa vyeo au kutaka kuwaridhisha watu fulani. Dini yetu ina thamani mno kuliko kitu chochote. Tusiwe ni kama mtu ambaye yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, mtu asubuhi mu'min, jioni kafiri. Tusiwe watu wa namna hiyo, jioni muislamu, asubuhi kafiri. Kwa nini? Kwa sababu yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtu yuko tayari kuuza dini yake kwa fungu dogo tu, kwa thamani ndogo tu ya dunia. Hivyo basi tuitangazeni da'wa hii, na hii ni da'wa kubwa, ni da'wa kubwa yenye thamani, kwa sababu imejengwa juu ya misingi ya elimu na huruma. Sasa waonaje kwamba jamii yote labda ya Watanzania au watu wa Afrika Mashariki wakaielewa dawa hii na wakaifuata, yani wakaufuata ule Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe waona ni kheri ya kiasi gani? Sasa hilo haliwezi kufanyika kama sisi hatutotoa juhudi. Wenzetu walitoa juhudi kwenye kipindi kigumu sana, Uislamu ukatufikia sisi. Sisi tuna kila namna ya kufikisha ujumbe. Tufikisheni ujumbe, tusiogope, tusitumie nafasi zetu tulizokuwa nazo kuielimisha jamii yetu isiingizwe kwenye maangamivu na udanganyifu. Mimi kwa wakati huu nitaishia hapa. Kwa hiyo tukutane baada ya swala ya maghrib insha Allah, ndio muhadhara utaanza. Sasa hivi nilikuwa nawaandaa, tunaweka sawa mukaddima, kama nilivyokuwa nikizungumzia kwamba sasa tuko amma baad, kwa inafuatia ndio muhadhara wenyewe uliolengwa. Hautakuwa mrefu, hautakuwa mrefu insha Allah, kiasi tu.
Nasalullah lana wa lakum as-sabra wath-thabat wal-basira fi ad-din. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.